Ni sukuma sana siku ya leo ni kufanya timing ya mtu ambaye naona roho ya mauti inamwinda, kwa sababu nilikuwa nimelala katika njozi, nikaletewa skrini, nikaanza kuona kwa wazi. Kuna nabii mmoja ametangaza kuwafichua manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji wa uongo wanaofanya kazi. Sasa nilimuona ameanza hiyo process ghafla akiwa katika kuwasema hawa watu. You see what happened ni kwamba ilitoka kitu kama ilivyo bomu ile ya nuclear ikaja kumtandika kifuani. Alipigwa akiwa anajiona anakufa, ikaingia kwenye chembe ya moyo, I mean katikati ya kifua hapa, ikampiga akawa ameanguka amekufa. Media zilizokuwa zimemzunguka wanashangaa na watu wengine hawakuelewa nini kimetokea. Huyu nabii ninafikiri anahitaji kuacha hicho. Nisiseme nafikiri, ninaambiwa toka rohoni kwamba hiki kitu akisitishe kwa sababu ni mtego wa mauti kwake. Kuna watu wana plan against him. Mwache Mungu awafichue watu wabaya, lakini wewe hujapewa. Shida ni kwamba ni mtumishi wa Mungu kweli huyu anayetaka kusema hivi vitu, lakini hajapewa na Mungu kusema hivyo vitu, kwa sababu wakati nimeona hayo maono ya kwamba anapigwa na kitu kama bomu na anaanguka, anapigwa bomu linakuja kama risasi kubwa ikamchoma, na nilifikiri kutalipuka kitu, lakini ilimchoma alafu ikachomoka ikawa imeanguka. Sijui ni silaha aina gani hiyo, kama bomu, kama risasi kubwa, lakini ni kifo, ni kifo. Ilikuwa ni mazingira kabisa ambayo hayamsupport yeye kuishi tena. So Roho wa Mungu akaniambia baada ya recording hii kwamba Isaya 51, Isaya 51:16, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu. Nami nimetia maneno, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu. Mungu akitia neno anakusitiri. Lakini naambiwa wewe nabii umepewa kuyasema hayo, ila sio Mungu amekupa. Kwa nguvu ya Mungu inayokusitiri haitakuwa na wewe kwenye mashambulizi haya. Lakini tuombee watumishi wa Mungu, yule kiboko ya wachawi na huyu nani Magembe, nao kuna roho za mauti. Kama Magembe niliona anawindwa na roho ya mauti. Kuna watu pia wanapanga kufanya vitu fulani kinyume na yeye ambavyo sio vizuri kwa habari ya uhai wake. Kuna watu wameplot against him.